Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msifi isipokuwa mmekufa ni Waislamu. Sasa tizama ujumbe usi unakwenda, anazeeka mzee Yakubu, machozi yanamtiririka sana. Kwa nini? Yusuf alayhi salatu wassalam hayupo, yuko mbali. Baada ya miaka 40 anakutana na babake, anamwambia baba, wewe ulijua mimi mtume na ulijua kama ipo siku tutaonana, kama sio duniani, kesho akhera. Mbona unalia sana baba? Mbona umefikia kuwa mpaka kipofu wa kulia? Anamwambia mwanangu, nilihofia kitu kimoja tu, utamwabudu Mungu mmoja kama alivyotuhusia baba yetu. Hicho tu kilikuwa kinaniuliza, hawa watoto vipi? Subhanallah. Asatizama mzee naye anataka kufa, akawaita watoto wake. Mungu anasema am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut. Sasa Yakubu naye sasa anataka kufa, anauliza watoto wake, ma taabuduna min ba'di, niambieni mimi baba nataka kufa, mwe mtaabudu nini? Mtazunguka wapi mkiwa shida zenu matatizo, mtaenda kwa nani? Wakamwambia ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ilahun wahidun wa nahnu muslimun, Mungu wetu ni huyu mmoja na sisi Waislamu. Baba akatingisha kichwa akamwambia, sawa, lakini umeongeza kitu kimoja tu cha ziada. Umewataja wale wazee, akamwambia tilka ummatun qad khalat, hao washakwenda, sio historia baba ambao walikuwaga nani, na nyie tengenezeni lahum a'malukum, wako na mambo yao na nyie mko na yenu. Insha Allah, kwa mada kama hii na umuhimu wake, namkaribisha ndugu yangu Ustadh Radandan, waliyatafadhal mashkura.
Naam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa walimwengu wote, zake ambazo zilizokuwa ni pana, ambaye aliyoamrisha wazazi kunako watoto wao katika kheri na fadhila wawatendee, na akawajibisha kwa hawa watoto waweze kuwatendea wazazi wao mema kwa yale ambayo wazazi wameweza kutaabika katika kipindi chao cha mwanzo walipokuwa ni wadogo, katika zile fadhila ambazo wazazi wamechoka, Allah akawaamrisha waweze kuwatendea wema baada ya wao kuchoka. Na katika wema ukawa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola warehemu wazazi wangu kama jinsi wao waliponihurumia pindi nilipokuwa ni mdogo. Huwa mara nyingi katika mada zangu huwa masala nawarudishia wale wenye kutusikiliza Na mimi mwenyewe nikijiuliza ndani ya nafsi yangu, je, haya tunayatenda ama hatuyatendi? Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola warehemu kama jinsi walivyonihurumia pindi mimi nilipokuwa niko mdogo. Je, nikilirudisha suala langu kwako wewe ambaye hivi sasa Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia kuwa na mtoto na bado anakuwa, na wewe umeshakuwa, labda mama yako ama baba yako ameshatoweka katika ulimwengu huyu. Je, ule wema ambao aliyeweza kukutendea wewe bado uko mdogo na yeye hivi sasa ameshaondoka, je, wewe unamtendea nao? Na ikiwa wewe hujafikia kumtendea wema mzazi wako ambaye aliyetangulia, na wewe umekuja katika miji hii ambayo maadili yake yakitizama katika kupigiwa picha mfano ambao sio mzuri, wewe unaitakidi kwamba wewe ndiyo umepata malezi ambayo yaliyokuwa ni mema na yaliyokuwa mazuri, na ukaja hapa katika hizi nchi unajitahidi wewe kuwapa watoto wako malezi ambayo yaliyokuwa mazuri, ili na wao waweze kukutendea wewe wema pindi ambapo utakapotoka katika ulimwengu huyu. Lakini wewe ambao uliokuwa mkubwa kwa hivi sasa na bado unalea wale ambao waliotangulia wazazi wako, waombee hata dua. Tuulizane kwa uhaki na kwa ukweli, wallahi, katika ndani ya nafsi zetu kiukweli, mara ya mwisho kumwombea mzazi wako ambaye aliyotangulia kwenye haki imekuwa ni lini? Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema yataweza kurudishwa kwa mabaya ama yarudishwa kwa wema? Ikiwa wewe leo unalea hujawa na akili ya kuweza kuwaombea wale ambao waliondoka wazazi wako, na wewe bado uko unalea, unahitaji hawa ambao uko nalea watakuja kukuombea wewe dua kweli? Ikiwa wewe peke yako ndio unajiamini, malezi yangu ambayo mzazi wangu amenipa ni mazuri na mimi ninaanza kuwapa watoto wangu, wewe peke yako una miaka karibuni 20 ama miaka 30, haujawahi tena kumwombea mama yako mzazi ama baba yako mzazi. Unawalea vipi hawa watoto katika nchi hizi? Watukufu wa Kiislamu, bado nikingaliki ninaingia na nikishahidilia hakuna mola ambaye apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala mmoja. Utakasifu ni wake kwa yale ambayo wanayemzungumza ambayo yuko mbali nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninashahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake, na yeye ndiyo kiongozi aliyekuwa wa mwisho wa kuja kuongoza umma huyu ili wende katika kheri na katika fadhila. Amekuja akawa ni kioo chenye kuangaza katika pembe zote za ulimwengu, kwa sababu ulimwengu umekuwa umebaki katika giza kipindi kirefu, basi yeye akaja kuangaza katika nuru ya Qur'an na mwenendo wake. Allah akamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia iliyokuwa njema. Ama baada ya hayo watukufu wa Kiislamu, ninaanza nikielekea kwa kutoa shukurani, shukurani ambazo zilizokuwa ni kubwa na fadhila ambazo zilizokuwa ni kubwa, nikizisukuma na nikizirudisha kwenu kwa mara nyingine, nikisema tunatoa shukurani ambazo zilizokuwa ni za dhati, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa upokezi huyo ambao mliotupokea, hatuna cha kukulipeni, bali tunasema yale ambayo mliyotufanyia kwa upokezi katika nyoyo zetu yamebaki na wala hatutoyasahau. Na kwa hilo tu tunawaombea wale ambao walioweza kufanya hili jambo hadi kukamilika, hadi kwa muda huyu. Allah awalipe kheri na awajalie katika kila la kheri, na malipo yao yawe ni katika kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao pamoja nasi. Na nikitoa shukurani zingine kwa wakina mama ambao waliweza kujitolea muda wao na nguvu zao kwa kuweza kupika chochote ama kuweka nguvu yoyote ya kuweza kufanya hili jambo ili lisonge mbele. Kuhusikana na hayo, twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipeni kwa kuongozeeni watoto zenu na kuongozeni nyinyi na sisi katika kheri, ili tuweze kuingia katika pepo yake. Na bila ya kumsahau shekhe wangu ambaye yuko kitandani, ameweza kujitahidi kwa yote ambayo aliyoweza kuyafanya ili aweze kusukuma na yeye gurudumu mbele ili liweze kufika. Shekhe wangu Sheikh Salane, Allah amlipe kila la kheri na amwekee wepesi kunako maradhi ambayo iko nayo, Allah amponye. Watukufu wa Kiislamu, acha niingie moja kwa moja kwa sababu tunaona muda sasa unaanza kutupita chini ya miguu. Ni kipi ambacho ulichotuandalia shekhe? Kitu ambacho nilichowaandalieni nimekiweka katika unwani ambayo inaitwa at-tarbiyatul auladi fi dhilali alwasiya, kuwalea watoto katika vimvuli vya usia. Hawa watoto tuwalee katika vimvuli vya usia. Na usia gani ambayo tunautoa? Tunaanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kunako watoto zenu. Anatuhusia nini? Kisha anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tumewahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, wale ambao waliopewa kitabu, wa iyyakum, sio wao tu bali na nyinyi, an ittaqullah, mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wapi hawa ambao watakahusiana katika kumcha Allah ama katika kumwogopa Allah wameanza katika kipindi gani? Anaanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, hakika Allah ndiye mwenye mbingu na ardhi, yeye ndiyo mfalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Hakika Allah mwenye ufalme wa mbingu na ardhi anaumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyo, anampa ambaye anayemtaka watoto wa kiume na anampa yule ambaye anayemtaka watoto wa kike, ama anamchangia watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya yule ambaye asiyependa anamfanya kuwa tasa, anamfanya kuwa hasini na kizazi. Hayo ni makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hali kama hizo sio kwetu sisi tu, bali ni sunna ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozianza katika mitume ambao waliopita kabla yetu, akawagawa katika aina nne. Anasema Ishaq ibn Bushr, Ishaq anasema Allah amewagawa mitume wake katika kuwapa katika aina nne. Aina ya kwanza, Falutun abul banat lam yulad lahu dhukur. Ama Lut, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa na watoto wa kike na wala hakumjalia kuwa na watoto wa kiume. Wa Ibrahim, ama Ibrahim yeye amekuwa ni baba wa watoto wa kiume na wala Allah akumjalia kuwa na watoto wa kike.
Kisha akaja Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye akawa ni baba wa watoto wa kiume na watoto wa kike. Kisha akaja Yahya, Allah akamjalia kuwa ni tasa, hakuwa na watoto wote. Hii ni sunna Allah subhanahu wa ta'ala aliyoifanya katika ardhi hii, lakini fi dhilali alwasiya, katika vimvuli vya usia. Usia upi unaokuja baada ya hayo? Allah subhanahu wa ta'ala alipopangilia utaratibu kama huyo, moja kwa moja akaanza kutuma mitume, na baada ya kuwatuma mitume, hapo ndipo akaanza kuteremsha sheria na mlolongo wa mambo jinsi yanavyokuja. Katika aya ambazo kijana wetu ametoka kutusomea baada ya muda, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna, hakika sisi arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum adhabun alim qala ya qaum inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Hakika sisi tumemtuma Nuh kwa watu wake, an anzir qaumaka min qabl, awaonye watu wake kabla ayatiyahum adhabun alim, kabla haijawajia adhabu ambayo iliyokuwa kali. Qala ya qaum, akasema enyi watu wangu, inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi ni muonyaji ambaye niliyokuwa bora, ninakuja kukuonyeni nyinyi na adhabu ya Allah kabla haijakujieni. Ani'budu Allaha wattaquhu wa ati'un, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii na mumche na mumuogope. Huyo ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amemtuma mtume wake, na mtume wake akaanza kutoa usia huyo, ndio kwa usia wa kwanza. Kwa hiyo katika dhilali alwasiya, katika vimvuli vya usia, sisi kama wazazi, la kwanza la kuanza kuwaongoza hawa vijana wetu, watoto zetu, ni wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, pana njia ambayo ya kuweza kuwatengeneza hawa watoto ili isiwi kuwaogopesha kwa zaidi, ambapo wakamfanya wakamwogopa Allah hadi wakamjua kwamba ni mbaya. Ukamuongoza mtoto kila siku kumwambia Allah atakuchoma, mwambie yale mazuri ambayo kwanza atakayoyasikia yakamfanya apende hichi kitu. Baada ya kukipenda ndo unaanza kumuonesha yale ambayo akiyafanya yatamfanya yakose haya mazuri ambayo yenye Allah amemwahidia, ndiyo atakwenda huku. Lakini isiwi moja kwa moja wewe kuanza kumwogopesha huyu mtoto kwa moto kabla hujamuambia yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Na hili ni katika makosa ambayo wazazi huwa tunayoyafanya katika majumba yetu. Huwa hawa watoto wadogo tunawalea katika malezi yale ya kuwaogopesha polisi kuliko ni kuwaogopesha kwa Allah. Na haya yanaathiri mtoto pindi anapokuwa anakuwa na marahili, iko anagawanyika kisehemu. Pindi mtoto anapozaliwa, anazaliwa kwanza ni siddiq, ni mkweli, sadiqan amma yaqul, anakuwa ni mkweli kwa yale ambayo anayoyasema. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini mcheni Allah na muwe wa kweli. Na hii ni fitra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipomuumba huyu mtoto moja kwa moja akamfanya kuwa ni mkweli. Lakini sisi baada ya kuishi na huyu mtoto, sisi huyu mtoto ndo tunamtoa katika yale malezi ambayo yenye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ya asli ya ukweli, tukamtoa nayo tukampeleka katika malezi ya uongo. Mfano, umelala, baada ya kulala anakuja mtu kumtafuta baba ama anakuja kumtafuta mama ama amepiga simu, unamwambia moja kwa moja mtoto, mwanangu, mwambie kwamba sipo.
Mwambie sipo. Unaanza kumtoa katika ile ile asili yake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba kwayo. Unamwambia mtoto, mwambie sipo. Wakati mwingine mtoto anashindwa kutekeleza yale ambayo uliyomwambia, kwa sababu akingaliki na ile asili ambayo Allah aliyomuumba nayo. Anamwambia mama ameniambia kwamba niseme kwamba haupo, yeye hayupo. Ameshaimwaga siri. Hili ni la kwanza ambalo wazazi tunalolitenda kwa watoto, tunawatoa katika ile asili yao. Asili nyingine ambayo Allah amewaumba watoto, amewaumba hali ya kwamba hawa watoto ni mashujaa. Hawa watoto pindi Allah alipowaumba, amewaumba wao ni mashujaa. Na sisi pindi tulipoumbwa, tumeumbwa sote ni mashujaa. Lakini tulipokuja hapa tukabadilisha ule mfumo ambao wenye Allah aliyotujalia, tukautoa ule ushujaa, tukawa madhaifu, waoga kupita kiasi. Hadi mtu utaweza kumwambia lala peke yako, wallahi siwezi kulala peke yangu, siwezi kulala kwenye giza. Acha nikupe mfano hivi, ikiwa siku moja imetokea mzazi wako amefariki ghafla, utalala naye chumba kimoja ama utamwacha peke yake afu wewe ndo kalale chumba kingine? Suala litakuwa ni gumu sheikh. Hapo pagumu sana, siwezi kulala naye, ameshaondoka. Yaani ukawa umeshajiunda katika muundo mwingine. Lakini mtoto pindi Allah alipomuumba akamuumba na ushujaa wa hali ya juu. Hata simba ataweza kuwa yuko pale, ni mnyama mkali, anamchukulia kawaida, anakwenda anamchezea na anamshika kwenye masharubu, anavuta. Kwa sababu gani? Ameundwa katika ile hali ya ushujaa. Haya ni mambo yenye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba kwayo, lakini sisi tumeenda tunayaondoa. Jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi alipomuumba huyu mtoto, amemuumba katika hali ya kutekeleza na kuchunga amana. Hali ya kutekeleza na kuchunga amana. Na katika hii amana, mtoto pindi utakapompa kitu, hawezi kwenda kukichukua kile kitu kinyume na wewe gisi ulivyompa nacho. Mfano, wewe ulipoweka pesa sehemu fulani, ulipoweka katika sehemu fulani, yeye akaziona, ataweza kwenda akazichukua na akaenda akanunua alichokinunua, na akaja akakwambia, mama, nimechukua pesa fulani nikazinunua kitu fulani. Ule uaminifu bado anauchunga. Lakini wewe katika malezi ambayo utamuonesha huyu mtoto, kitu cha kwanza kwanza wewe utampiga. Yeye ametumia uaminifu na akaja akakwambia nimechukua hiki na hiki. Na kuna wakati mwingine hawezi kwenda kuchukua isipokuwa kwa ruhusa yako. Lakini wewe pale utaanza sasa kutumia malezi ya aina nyingine. Lazima kwanza atandikwe. Unaona, ndio njia ya kwanza ya kuweza kumuelewesha huyu mtoto. La sivyo, kuna wakati mwingine malezi ya upole yataweza kuwa ni bora zaidi kulikoni malezi ya ukali. Wewe kutumia ukali usijui kwamba wewe ndio unamlea huyu mtoto malezi ambayo yalikuwa ni mazuri. Hapana, kalla. Bali wewe ndio utaweza kuwa uko unamlea huyu mtoto malezi ambayo yalikuwa ni mabaya na siwezi kuongoka, bali yale malezi ambayo unayompa akaweza kuyaacha akatupilia pembeni akachukua ya kwake. Leo wanaolea sio mzazi tu, ambao wanalea wameshakuwa karibuni aina ngapi mnazojua? Tuseme uchache wake, pana baba, pana mama, pana mwalimu, kisha pana sheikhul ghabi, pana shekhe mjinga. Unamjua shekhe mjinga? Maujudu fi kulli baiti.
Huyu shekhe mjinga amejaa ndani ya majumba yetu yote. Unamjua? Internet. Tasaluhu an kulli shay wa yu'tika kulla shay. Unamuuliza kila kitu na anakupa kila kitu, lakini pindi unapochukua haujui nichukue katika aina gani. Hawa wote ni walezi, pana mwalimu, lakini hawa wote katika daraja zao za kulea, kila mtu ana mbinu zake na njia zake za kuweza kumtoa huyu mtoto katika malezi yake ya asili kumpeleka katika malezi ambayo yasiyokuwa ni mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, nyinyi wote ni walezi na kila mlezi ataulizwa kwa kile ambacho alichokilea. Nyinyi wote ni walezi na kila mlezi ataulizwa kwa kile ambacho anachokilea. Je, nikikuuliza leo, mtoto anaenda kulelewa shuleni, unayajua yale ambao wanayemfundisha shuleni? Hauyajui. Je, uko na muda wa kuweza kumfundisha mtoto wako hata Qur'ani? Huna muda. Uko na muda wa kuweza kukaa chini kuzungumza na mwanao, kumjua analenga malengo gani, ama ameshafikiria katika wakati utakaokuja, anafikiria kufanya kipi katika maisha yake, hujakijua. Na haya yote ni katika njia za kuweza kumpangia miundombinu huyu mtoto, namna gani utamrudisha katika njia sahihi. Wapotezaji hivi sasa ni wengi na wamejaa katika kila kona, na ndiyo maana wazazi huku wanashtaki katika kila sehemu, mtoto wangu hanisikii, mtoto wangu hanielewi, mtoto wangu nikimwambia wala hawezi kunifata, mpaka nimfate fulani amwambie, basi hapo ndipo ambapo ataponisikia. Na hapa kuna pointi, kuna pointi hapa. Kwa nini? Kuna hali mbili ambazo zinakuja. Ya kwanza, hali ya kwanza ni mzazi wa kike kuwalea watoto peke yake. Hali ya pili, ima mzazi wa kiume kumlea mtoto yeye peke yake. Bali utafiti unasema kwa hawa wote, ikiwa mzazi atalea mtoto peke yake na akakuwa, pana kitu ambacho anakosa katika maisha yake ya ndani. Tizama uongozaji wa mzazi wa kiume na utizame uongozaji wa mzazi wa kike. Mzazi wa kike pindi anapoongoza anatumia nguvu nyingi, anatumia nguvu nyingi kulikoni mzazi wa kiume. Mfano, utaweza ukamwambia mtoto yuko pale, ukamwambia acha hicho kitu, utasikia mzazi wa kike nguvu ambazo zenyewe anatumia, we mtoto acha, we utakuwa unalana, we mtoto. Unaanza kumwapiza mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, msiwaambii watoto maneno ambayo yaliyokuwa ni mabaya, manake msiwaapizi watoto katika yale mabaya, msiwaapizi. Kuwaapiza ni kumwambia mtoto kitu kibaya, na pindi utakapomwapiza, ole wako malaika wakawa karibu, wakaja wakasema amin, wakasema ewe Mungu jibia. Hichi kitoto ni kilofa baridhuli, punguani wewe, yani mjinga, hana akili, punguani. Mnaelewa maana ya punguani? Punguani maana yake ni katika neno limechukuliwa likaweka Kiarabu ndani yake, maana yake kupungua kitu kimoja, punguani, yani amepungukiwa moja kwa moja, na malaika wakiwa pale wakaitika amin. Kweli mtoto anakuwa mwenye kupungukiwa. Unaanza sasa kuhangaika wewe mzazi, unaanza kuhangaika uko kwa wasoma rukia, uko kwa wafumu, uko kwa kila aina za watu, uko kwa washauri, huyu mtoto ni mfanye aje, huyu mtoto ni hivi, huyu mtoto ni hivi. Mambo yanakuwa ni mengi, lakini msababishaji ni nani? Ni wewe. Acha kuwaapiza watoto. Nakumbuka wazee wetu wamekuwa Wakilea watoto, unasikia hata mtoto akifanya kitu kibaya, hadaka Allah, Allah kuongoze wewe. Tizama, yani anajitahidi hata akiwa na hasira amuombee mtoto dua. Hivi unapungukiwa na nini mtoto akikukosea? We mtoto, we Mungu akuongoze. Unapungukiwa na nini? We mtoto ungevunjika hata mkono. Na kweli akienda pale hata akianguka mkono ukateuka, si nimekwambia. Unafurahia. Sasa unafurahia nini? Unafurahia na kitu gani? Na wewe peke yako ndio unaanza kukimbizana na ile hali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanayotokea. Mwanamke katika uongozaji huwa anaongoza na nguvu nyingi. Wewe wa kiume pindi utakapoongoza, ukimtizama tu mtoto hivi kwenye kosa, yeye peke yake anarudia nafasi yake. Haya ni mambo ambayo yenyewe Allah amewapa hao wakina baba, na haya akagawa kwa wakina mama, kwa sababu hao wakina baba wakati mwingine mtoto ataweza akalia pale akatoa machozi. Pana machozi ambaye mtoto huwa anatoa machozi yasiyokuwa na sauti. Mama akiyaona vile, mwanangu, mwanangu, hata akiwa amefanya kosa, mwanangu, mwanangu, baba yako ndio hivyo, baba mbaya. Unaanza kumfundisha baba mbaya, huyu babako baba mbaya, pole mwanangu, baba mbaya huyu. Allah. Sasa wewe huku unamlea mtoto, huko unamnyamazisha, baba mbaya. Kwa nini usimwambie mwanangu? Hayo ndiyo malezi baba yako anakupa, inabidi umuelewe baba yako. Kesho na wewe utakuwa utaanza kulea. Ni katika sehemu ya kulea, ni katika sehemu ya kutoa malezi. Na katika hii sehemu ya kutoa malezi tujue namna gani tutawalea hawa watoto. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah subhanahu wa ta'ala amekuleteni katika huyu ulimwengu, akakutoweni katika matumbo ya wamama zenu hali ya kuwa hamjui kitu. Hapa ndio tunaposhika, hamjui kitu. Je, mimi mzazi, wewe mzazi, unavyolea, je, Allah ameshasema amekuleta haujui kitu. Kuna siku moja umesema acha nitafute vitabu vya wana wa elimu ambao wamezungumzia utaratibu wa kuweza kuwalea watoto katika utaratibu ambao uliokuwa mzuri. Kuna siku hata moja umeshajifikiria hicho kitu, lakini wewe utaendelea unalea kama jinsi ulivyolelewa, hata kama pana makosa ambayo yataweza kuwa yamepita, na wewe utaendelea unalea vile vile. Lakini tumefikia sehemu ambapo tubadilike. Tumefikia wakati tubadilike na tubadilishe mfumo, hususan katika wakati huyu. Chukua kitabu cha malezi, jipe muda wa dakika 5 kila siku. Kama mtoto wako msomee. Inabidi uwe hivi, uwe hivi. Kwanza wewe peke yako unajifunza kitu. Pili, huyu mtoto wako unamfunza tena kitu. Tatu, unamfunza mtoto wako katika aina ya kusoma vitabu. Wewe ukikosekana, atakuwa mwenye kupekua hivi vitabu, atazidisha elimu, atatoa ujinga. Na ndiyo maana pindi walipofasiri maulama maana ya tarbia, wakasema ni kuyatengeneza malezi ya kumuunda huyu mtoto, kumtengenezea dunia yake na akhira yake, kumfundisha mtoto namna gani ataamiliana na jamii, namna gani ataamiliana na watu wakubwa, namna gani ana uwezo wa kuwaendesha watu wengine. Haya yote ni malezi ambayo inabidi tuwape hawa watoto, na wala hamna cha udogo.
Hapana. Na hili ndilo kosa ambalo lenye sisi tunalolichukua, tunazidi kuendelea nalo, kwamba huyu ni mtoto mdogo, simpi mambo makubwa. Mpe kadiri ya miaka yake, lakini yawe makubwa yenyewe na mzidi kidogo, ili aanze kuwa nayaelewa. Na hayo ndio ambao wanayatanguliza hawa wa upande mwingine. Huyu upande mwingine wanayatanguliza ya mambo mapema sana, na hayo yanawafanya hawa watoto zetu waweze kuathirika nayo. Sasa sisi tumeingia katika hizi nchi, ni sisi kuwasoma yale yako mazuri, tuyachukue, tuyafanyie utafiti, tuyaweke kwenye dini yetu, kisha tuyapatie mwongozo, tuwape watoto wetu. Alafu uone baada ya hapo tunatoa vilezi vya aina gani katika miaka 5 ya kuja mbele. Lazima hawa watu watakubali. Lakini ikiwa sisi tutawaachia wao ndo waendelee wanalea kwenye mashule, unajua ambao wanafundishwa kule, wallahi wabillahi, wanaonyeshwa hata mambo ambayo yenyewe wewe kwa leo utasema aibu, utaona aibu kumwambia mtoto wako. Lakini kwenye ile miaka ile 5 6 wanamuonesha nayo. Zama zilizopita hadi msichana amekuwa akianza hali yake ya kuona uke wake moja kwa moja, hajui hata afanye nini, ataweza akapiga hata kelele. Lakini kwa hivi sasa mtoto mdogo atakwambia makubwa, nawe mkubwa ambao umekuwa bado hujawahi kuyajua wala kuyasikia. Wanayatoa wapi? Sasa ikiwa wanayajua makubwa ambao wewe mkubwa hujampa nayo, sasa wewe unachukua nyundo mbinu gani za kuweza kuyampa mazuri na kumwelekeza, hata kama atayajua yale makubwa, uyampe ayatumie na ayajue katika maisha yake, yawe ni mazuri ambayo yatamsaidia mbele. Tufikirie kwa kina sana. Tutaulizwa kwa haya. Tutaulizwa kwa haya ambalo lenye sisi tumeliweka mbele ni limoja, nimtengenezee huyu mtoto mazingira ambayo yalikuwa mazuri, ambaye mimi nikifariki aishi maisha mazuri. Lakini ametanguliza aya hapa shekhe, siwezi nikaziingia ndani yake, lakini mmezielewa. Ule ndio umekuwa mwenendo wa mitume. Tizama wasia wa mtume wa mwisho kabisa, wa mwisho, usia wa mtume wa mwisho kabisa, anasemaje? As-sala, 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 sala, sala. Wewe lini umemfundisha mtoto wako sala? Kwenda tu peke yako usali. Sasa wewe unategemea utakuja kuombewa dua siku gani? Tujiulize haya masala, ni masala muhimu. Tusijifanye tumejitoa fahamu. Kitu tunakijua lakini tunajitoa fahamu. Fahamu zipo. Huyu mtoto atakuombeaga wewe dua? Muulize leo ukirudia nyumbani, muulize mtoto wako, nikifa utafanya nini? Atakwambia nitalia tu. Ama kwambia mama wewe utakufa siku gani? Ama baba wewe utakufa kweli? Lakini hapo ndio njia za kuanza kumfundisha mtoto. Mtu anapofariki ni hivi, ni hivi, ni hivi. Tuchukue malezi ya dini. Hakika haya yote ambayo unamtengenezea huyu mtoto, ikiwa ni mali, ikiwa hatojua namna ya kuitengeneza, wallahi umeachia ni watu wenye shari. Umeachia ni watu wenye shari. Na hii ndio itakuwa moto wako wewe uliouacha hapa duniani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika tunayaandika yale ambayo waliotanguliza na yale ambayo walioacha, athari ambazo ulizoziacha. Basi la mwisho, ikiwa wewe leo uko ndani ya ulimwengu hutozidisha kitu katika ulimwengu, basi jijue wewe ndio ambaye umezidi. Wewe ndio umezidi ulimwenguni, kwa sababu hukuzidisha kitu chochote. Tizama chenye utazidisha katika familia yako, ili familia iishi katika maisha ambayo kwa mazuri. Mwishoni kabisa, Usia wa mwisho katika vimvuli vya usia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyo ndo kiongozi ambaye alikuwa ni bora, huyo ndo tumuigizie, tusiigizi pengine, na tuwafundishe watoto wetu waigizie sana kule. Allah atajwe sana katika manyumba yetu, Mtume atajwe sana katika majumba yetu, Qur'ani isomwe sana katika majumba zetu, ili watoto waijue Qur'ani na wamjue Mtume. Hapo ndio watamfuata. Mtu atapata asichokijua? Hilo ni suala linakuachia. Mtu atafata asichokijua. Unasema mtoto wangu sio mcha Mungu, ameacha Uislamu. Mtu atafata asichokijua? Suala hilo nakuachieni, nitalijibu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, barakallahu fikum.